Tusikae tunacheza. Tumecheza mno kwa miaka 50. Ni nafuu wakuchukie, uonekane wewe sio mwanasiasa mzuri, unpopular, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Ili nikishaondoka waje wale wa kutafuta wachumba. Lakini kwa kipindi changu mimi nataka iwe kazi, ili kurahisisha uzalendo wa Kitanzania na kulinda rasilimali za Watanzania ili nchi iendelee kuwa nzuri. Hicho ndicho mimi naomba. Kwa hiyo niwaombe mawaziri na viongozi wengine, makatibu wakuu, kafanyeni kazi. Nimewapa hawa vyombo vya ulinzi hizi document, na ninyi muhakikishe mnafuatilia. Hakuna sababu ya kukaa mahali huna beam balance. Huwezi ukakaa mahali huna measurement instrument za counter check. Wale wote waliotajwa, kwa mfano wale waliokaa miaka 20 na kitu pale Almasi pale, lazima washughulikiwe, na nitashangaa nikiwaona hata leo bado hawajashikwa. Ni lazima tufike mahali tupunguze huruma. Huruma ndio inatuua na ndio inawaua Watanzania. Inawezekana hata mishahara watu wangekuwa wanalipana mishahara mikubwa mno, mabilioni ya fedha. Hata spika usingekuwa unanisumbua, pesa zimeisha, unajiuliza hivi nitoe wapi? Wananchi wasingekuwa wanahangaika mbolea. Kila mahali pangekuwa pameguswa, watu wasingekuwa wanahangaika madawa. Ukitangaza tu kwamba kuna matibabu ya bure Dar es Salaam, watu wanatoka mpaka Tanga, wanalala pale pale. Unajua kwamba kuna mahali kuna tatizo, lakini fedha zinasombwa tu, dhahabu zinasombwa tu, almasi zinasombwa tu. Inaumiza. Ninawaomba ndugu zangu, tushikiane katika hili. Nchi yetu imechezewa mno mno, tumeonewa mno. Tufike mahali tuseme basi. Ndugu zangu, mimi nawashukuru, nashukuru kwenye kamati. Mungu aibariki Tanzania.